Elizabeth Michael, pokea pete hii iwe ni ishara ya upendo, ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Francis, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ebana, hayawi hayawi sasa yamekuwa moja kati ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanavisubiri kwa hamu ni siku ambayo Elizabeth Michael Lulu ataweza kufunga ndoa na Majizo. Kiukweli imekuwa ni shauku kubwa sana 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 sana, na pongezi ziende kwa Lulu baada ya kuweza kufanikisha hiki kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa sana kwa sasa. Kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni stories nyingi, kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake kuhusiana na Lulu, kwa nini hafungi ndoa, pete mara imekaa sana kidoleni, mara pete itachubua kidole na vitu kama hivyo. Wambea walikuwa wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano ambayo yalikuwepo ya Lulu pamoja na Majizo ambaye ni mkurugenzi mkuu kabisa wa EFM. Kiukweli ni vitu ambavyo vimekuwa vinafurahisha sana siku ya leo. Nikukumbushe tu kwamba jana bwana Majizo aliweza kuonyesha kwamba wanahamia kwenye ofisi zao mpya kabisa, moja kati ya ofisi kali kabisa ambazo aliweza kutupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa leo ameweza kufanikisha kufunga ndoa na Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu. Kiukweli ni furaha iliyoje kwa watu ambao ni mashabiki wa Lulu, lakini pia watu wengi sana walikuwa wanasubiri hiki kitendo kwa hamu. Kupitia ukurasa wa Instagram wa EFM wameweza kumpongeza Majizo kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Lakini kwa nini ndoa hii imekuwa ya kisiri sana? Ukiangalia ni mambo ambayo huenda watu wangetegemea kuyaona kupitia mitandao ya kijamii. Huenda watu walikuwa wanatamani sana kuona labda posti mbalimbali kwamba kesho ndo harusi na vitu kama hivyo. Ni kwamba wanaogopa maneno ambayo yamekuwa yakiendelea huku Instagram kutokana na jinsi ambavyo attention ilikuwa ni kubwa sana kwa mashabiki mbalimbali ambao wanafuatilia mahusiano haya ya watu hawa wawili ambao ni wazito sana. Ukifuatilia historia ya Lulu, ni msanii ambaye amechipukia akiwa bado mdogo sana, akapata umaarufu mkubwa sana mpaka kufikia kitendo ambacho kashfa ambayo iliweza kumkuta Lulu ilikuwa ni kashfa kubwa sana ya kuweza kuambiwa kwamba amefanya mauaji ya Kanumba. Kiukweli ilikuwa ni nzito sana na aliweza kukaa ndani kwa kipindi fulani hivi ambacho kiukweli alikuwa amepotea kabisa. Na baada ya kipindi hicho kupita, ukifuatilia interviews za Lulu aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye Majizo aliweza kujitolea kumsaidia, akawa ni mtu ambaye alikuwa naye karibu sana, na ndipo ambapo mahusiano yao huenda yalianza kipindi hiko ambacho Lulu alikuwa gerezani. Kiukweli harusi imefana sana, Lulu kapendeza sana, Majizo ndani ya suti kapendeza hata zaidi. Mambo ambayo yamezidi kuendelea ni comments za watu ambazo zimekuwa zikitolewa kwenye video na clip mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, hususa ni hizi ambazo zinaonyesha watu wapo kwenye shera. Hayawi hayawi sasa yamekuwa mtu yupo kwenye suti, Majizo mwenyewe bosi mkubwa kabisa huyu wa redio na TV ya EFM, mambo ambayo yalikuwa hayategemewi kabisa. Ni kukumbushe tu kwamba unapaswa kusevu hii tarehe ya leo ya mwezi wa pili tarehe 16 mwaka 2021, ambapo imekuwa ndo harusi pekee ya kwanza ya watu wazito. Unapomzungumzia Lulu unazungumzia mtu ambaye ana mambo yake mengi sana ambayo aliwahi kuyafanya na anaendelea kuyafanya. Ukizungumzia Majizo ni mtu ambaye ana historia kubwa sana kwenye tasnia ya burudani. DJ Majizo amefanya kazi nyingi sana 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 ambazo zinamfanya yeye aweze kuendelea kufanikiwa kwenye hilo ambalo anaendelea kulifanya. Na ni harusi ambayo ni ya mastaa sasa wawili wakubwa, kwa sababu Majizo na yeye ni star bwana. Unapoongelea mabosi ambao wanafahamika sana wenye redio na TV, huwezi kuacha kumtaja Majizo. Ameweza kuajiri watu wakubwa sana, akamchukua mtu kama B Dozen, akamchukua mtu kama Jonojoo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana jina lake kubwa sana, lakini huwezi kumsikia akiwa na chokochoko kwenye mitandao ya kijamii. Posti ya mwisho ya Majizo kwenye ukurasa wake wa Instagram ilikuwa haiashirii chochote Kama kutakuwa kuna ndoa, haijaonyesha kitu chochote kama yeye pamoja na Lulu wanaweza wakafunga ndoa hivi karibuni, na hakuna mtu ambaye ameweza kuamini hiki ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vya siri sana, vimekuwa vya ndani sana ya kifamilia, na ni vitu ambavyo watu wengi pia walikuwa wanajaribu kutamani kufahamu ikiwa Elizabeth Michael Lulu ataweza kufanikiwa kufunga ndoa na Majizo, na wengi walikuwa wanasema wataachana na vitu kama hivyo, lakini hatimaye ndoa imekuwa ndoa. Sasa Majizo yeye posti yake ya mwisho aliweza kuposti jengo lake jipya kabisa ambalo linamuonyesha amehamia sasa hapo kwa ajili ya redio na TV, na akawa ameandika kwa ujumbe fulani hivi, anasema kwamba huyo hapo mbele ni kati ya wamiliki halali wa jengo letu jipya, ni Mswahili wa kawaida ambaye ni msikilizaji na shabiki wa damu wa EFM Tanzania. Jana alipoona tumeposti jengo akalitafuta akaja kukagua na kupiga picha. Heshima yako kaka, asante kwa upendo. Sasa ukitizama nyuma ya hapo alipokaa huyo bosi wangu, utaona sehemu ambayo magari yanaweza kufika hadi mlangoni, kushusha watu, kuondoka. Licha ya uswahili wetu tumejifunza kuhusu protocol za kimataifa kabisa, tujue jinsi wageni wa hadhi ya juu wanavyopaswa kupokelewa kwenye ofisi zetu. Siku hizi tunaona watu wanasubiri, wanashauri, mashuhuri wanatembea na kundi kubwa la watu. Hata wasanii wetu wana timu zao. Huwa ni shida kidogo wanapofika kwenye media zetu na kukosa mazingira mazuri ya kupokelewa. Hii ni caption ya mwisho kabisa aliyoweza kuiposti Majizo kabla ya siku ya leo ya tarehe 16 ya mwezi wa pili mwaka 2021, ambapo Majizo ameweza kufanikisha kufunga ndoa, kufunga pingu za maisha kabisa kwa mara ya kwanza na Elizabeth Michael Lulu. Lakini pia ukipitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Lulu, mara ya mwisho post yake ambayo aliweza kuiposti inafanya watu wastaajabie mambo mengi sana, kwa sababu hawakutegemea kama Lulu pamoja na Majizo itakuwa karibuni hivi kufunga ndoa. Posti yake ya mwisho ye bwana aliweza kuposti tu picha akasema mke wa tajiri fulani hivi, alafu yuko Uswahilini, akawa ame hashtag EFM Tanzania muziki unaongea. Lakini kwa sasa ukipitia ukurasa wake wa Instagram unaweza ukagundua kile ambacho kinaendelea kwa sasa ni shangwe na vigelegele vya harusi ya Majizo pamoja na Elizabeth Michael Lulu. Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya Bongo Touch, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch.